Mudathir Yahya basi naye yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi, wote wakiwa wanajiandaa vizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya kikosi cha Ethiopia. Mohamed Hussein Tshabalala yuko hapa, lakini pia Edwin Balua kama ambavyo unaona wanaendelea kufanya mazoezi yake, lakini mwalimu akiwa anaendelea kuzungumza machache na Novatus Dismas akiwa amembana pembeni, anazungumza naye machache, anamwelekeza nini ambacho anapaswa kufanya. Jamhuri Kihwelo Julio huyu akiwa anazungumza na Novatus Dismas. Umeona yale mazungumzo na Novatus Dismas yale?
Naam,
Kimpira pale unadhani wachezaji wengine wanaendelea na mazoezi, lakini mwalimu amembana Novatus hapa, wanaendelea kupiga story kidogo. Unadhani kuna nini hapo?
Moja kati ya vitu ambavyo mtazamaji anatakiwa ajue ni kwamba miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza ligi za nje walioitwa kwenye kikosi hichi ni Novatus Dismas ambaye kimsingi ukiangalia in terms of profile pengine anaweza akawa ndiye mchezaji ambaye anatoka ligi kubwa zaidi miongoni mwa hawa walioitwa, kwa maana ya kwamba anakipiga kule nchini Uturuki, lakini vile vile miongoni mwa wachezaji walioitwa ni yeye pekee ambaye amewahi kushiriki ile michuano ya mataifa ya bara la Ulaya kwa maana ya UEFA akiwa na Shakhtar Donetsk. Kitu anachokifanya mwalimu ni kuendelea kumjengea confidence na utulivu, na ikizingatiwa kwamba pengine hajawa na naweza nikasema hajawa na michezo mizuri akiwa na timu ya taifa, tukizingatia kwamba alipata kadi nyekundu mara mbili kwenye michezo kama sio mitatu ya mwisho, alipata kadi nyekundu mbili. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu ambacho mwalimu anajaribu kumjenga zaidi ni utulivu kuelekea katika mchezo ujao, pengine ndicho anachoweza kuwa anaongea Jamhuri Julio Kihwelo.
Naam, tunaona wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, lakini moja ya sehemu kubwa ambazo watu wengi wanasubiri kwa hamu ni eneo la ushambuliaji. Kwa ndani tumemwona ameitwa Clement Mzize yuko pale, lakini Waziri Junior, lakini tumeona pia yule mshambuliaji ambaye anakipiga Marekani kama niko sawa, Cyprian Kachwele.
Cyprian Kachwele.
Ni kama hazungumzwi sana mbele ya Clement Mzize na Waziri Junior, ni kama Clement Mzize ndo ambaye anatazamwa sana. Tutegemee kesho naweza tukamuona Cyprian yuko pale, Mzize akakaa nje na Waziri Junior.
Ukiangalia mchezo uliopita ambao ulifanyika kule katika uwanja wa Ndola, Zambia, uwanja ambao of course personally pia nimefika na naufahamu vizuri, unaweza ukaona hata bao lililotengenezwa limuhusisha Clement Mzize, pasi yake kwenda kwa Waziri Junior ikawa kamba. Hapa namzungumzia mshambuliaji mzawa aliongoza kwa mabao ambaye ni Waziri Junior, lakini vile na Clement Mzize ambaye aliongoza magoli kwa upande wa kombe la shirikisho. Kwa unaona ilikuwa ni timu ya mfungaji bora wa kombe la shirikisho na mfungaji bora mzawa wa ligi kuu. Of course uzoefu wao, Waziri akicheza Yanga, akicheza Mbao ligi kwa nyakati tofauti, KMC saizi yuko Dodoma Jiji, lakini vile vile kwa upande wa Clement Mzize ambaye ameonekana hivi sasa akihitajika kufika hatua ya kuhitajika na timu kubwa zaidi, ikiwemo Wydad Club Athletics ya pale Morocco. Watu wanaita Wydad Casablanca, lakini Wydad Club Athletics wao wanasema ile timu sio ya Casablanca, ile timu ya Morocco wote. So unaona ni wachezaji ambao unaweza ukawapa priority kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini ninapozungumza hivi sipunguzi au siuandamaini uwezo wa Cyprian Kachwele. Ni mshambuliaji mzawa ambaye amesha prove katika ligi za vijana za hapa ndani kiasi cha timu ya Vancouver Whitecaps ya kule nchini Canada kuweza kumuhitaji, na aliwahi kucheza kule Nizar Khalfan. Yeye anaenda kuwa kama mchezaji wa pili wa Kitanzania kucheza katika ile timu. Height yake, umbo lake, ukimwangalia uwezo wake wa mpira mguuni, unaweza ukaanza kumuona John Bocco kwa mbali, yule ambaye alikuwa mshambuliaji bora sana kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Pengine tunaweza tukaona kile kitu kinaanza kujengea kwa Cyprian Kachwele. Kwa hiyo endapo timu itapata matokeo, sitashangaa kuona mwalimu anamuingiza na kumpa dakika kadhaa na kuonyesha kile ambacho amekuwa akifanya Marekani. Na
Wachezaji gani au ni mchezaji gani ambaye unamsubiri kwa hamu kesho, na yawezekana ikawa ni surprise, watu wengi hawamzungumzi, lakini kesho tukamwona yuko kwenye kiwango bora sana?
bwana, kwanza ni declare interest. Nimeumia sana Adolf Bitegeko kukosa mchezo kwa sababu ya majeraha, na mwalimu alithibitisha katika mkutano wa waandishi wa habari kwamba pengine ataukosa mchezo. Nahodha moja kati ya manahodha ndani ya klabu ya soka ya Azam FC, mtu ambaye pengine nilikuwa nampa rating kubwa sana kwenye eneo la kiungo, lakini kuelekea sasa kwenye mchezo wa kesho, mchezaji ambaye na hamu ya kumuona zaidi binafsi kiukweli ni Clement Mzize.
Kwa muda mrefu Tanzania tumekuwa tukihangaika katika eneo la washambuliaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Of course Mbwana Samatta amekuwa mshambulizi kiongozi mara nyingi timu ya taifa wakisaidiana pamoja na John Raphael Bocco. Sasa John Bocco ameondoka, tulikuwa hatuoni kama tunaweza kuwa kuna mrithi wa haraka wa nafasi yake, lakini kwa kitu ambacho anaanza kukitengeneza Clement Mzize, natamani kuona future ya ushambuliaji kwenye akili yake, kwenye miguu yake. Wapi tutaona? Natamani kile alichokifanya Zambia kutengeneza bao la Waziri Junior, pengine na kesho tuone akifanya hicho hata na zaidi pengine kuskoe. Kwa hiyo binafsi ni mshambuliaji ambaye natamani kumuona, lakini kitu kingine nachofanya natamani kumuona Mzize, natamani kuona akiongeza thamani yake, akiongeza value, kwa maana ya kwamba kicho atachofanya kesho pengine kitampandisha thamani na kumjengea kumwamini. Kuimarika kwa Mzize ni faida kwa taifa ambalo pengine kwa hivi sasa kapteni Kapi Mbwana Ali Samatta anapoelekea ukingoni na John Raphael Bocco ambaye tayari ameshatangaza wazi kustaafu timu ya taifa, itakuwa ni vyema kumwona Mzize akianza kufuata zile hatua zao.
Unaiona wapi Stars ya bila Samatta, bila Msuva, bila John Raphael Bocco? Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunawahesabia kama vinara kwenye timu ya taifa, hususan kwenye eneo la ushambuliaji. Tumeianza safari ya bila hawa watu watatu, Simon Msuva, Mbwana Ali Samatta, lakini John Raphael Bocco. Unaiona wapi Stars?
Safari yangu naiona juu ya vichwa, ndani ya vichwa vya hawa ambao wameitwa, kwa maana ya kwamba ni vijana ambao wameondoka, watu ambao tunaweza tukasema wameachieve vitu vingi. Wameshacheza AFCON, wameshacheza ngazi ya klabu kwa mafanikio makubwa. Hawa waliopo, mimi naita new generation kwa sababu ukiangalia average hawa ya umri si average kubwa, lakini watu wengi ndo kwanza wanaanza, yani Stars ile ndo inaanza kuwadai sasa. Hapa nazungumza kina Ibrahim Bacca, kina Edwin Balua, kina Lusajo Elukaga Mwaikenda, Nixon Clement Kibabage, Semfuko kijana wa Coastal Union kiungo ambaye pia nimefurahi sana kumuona, umri wa miaka 18, ukimuona ni mdogo pia hata kwa sura kiungo huyo. Kwa hiyo safari ya Taifa Stars naiona mbali ikiwa mentality yao itakuwa ni matamanio ya wao kutengeneza legacy, kutengeneza ufalme wao kama ambavyo kaka zao ambao hivi sasa mmoja mmoja baada ya mwingine wanaenda kuachia vijiti kwa namna ambavyo walitengeneza. Lakini vile vile nazidi kuiona mbali kwa sababu naamini wachezaji wazoefu ambao wapo katika timu, kwa maana ya kwamba Zimbwe Shabalala ambaye zaidi ya miaka 7 yuko na national team, Mudathir Yahya Abbas wa Mudathir ambaye vile vile yuko na timu kwa muda mrefu. Naona kwa namna ambavyo wakiwa wanaendelea kupasiana vyema vijiti. Lakini vile vile katika eneo la goalkeeper unaweza ukaona kwamba magolikipa tunaweza tukaita waandamizi, kwa maana ya kwamba Aishi Salum Manula hayupo na timu ambaye amekuwa ni golikipa namba 1 kwa muda mrefu akiwa na timu ya taifa, lakini vile vile Beno Kakolanya na Metacha Mnata ambao amekuwa wasaidizi wake kwa muda mrefu hawapo na timu. Hivi sasa timu ipo kwa vijana ambao unaweza nikaita ni vijana wadogo sana, wote ni under 25, kwa maana ya kwamba Ali Salim chini ya miaka 25, Abu Twalibu Msheri Ali chini ya miaka 25, Yona Amos golikipa ambaye alifanya vizuri na Tanzania Prisons saizi akiwa Pamba, ni kijana mdogo. Kwa hivyo hawa ni miongoni mwa ile breed ama lile tabaka la wale wachezaji ambao Stars inaweza ikafanya vizuri kama mentality yao wataiweka kiushindani na kutamani kufika pale ambapo kaka zao walifika.
Tumalize hii. Tunayo Stars sasa hivi ambayo iko chini ya makocha wazawa. Tulizoea makocha kutoka nje ya Tanzania, kina Monique wamepita, Adel Amrouche wamepita, makocha wengi kutoka nje ya Tanzania. Timu sasa hivi iko chini ya Hemedi Suleiman Morocco, lakini pia yuko Jamhuri Kihwelo Julio na Juma Ramadhani Mgunda. Unaiona Stars ya minyama minyama, Stars iliyoshiba, Stars ya hatari.
Okay. Hapa unajua kuna makocha wa aina tatu tofauti. Hemed Morocco of course ni Mzanzibari, soka lake yeye mara nyingi anapenda soka la moja kwa moja, tunaita total football. Juma Mgunda kutoka Tanga, yeye anapenda soka la, unajua Tanga tena mambo fulani laini laini, urojo urojo na nini exactly, anapenda soka hilo hapo.
Marashirashi
Ubwabwa unakuja umefunikiwa kawa limeandikwa sasa ndo na aina yake ya mpira anapenda hivyo. Lakini Jamhuri Julio Kihwelo mimi wanapenda kumuita mhamasishaji mkuu.
Ni kocha ambaye kuwajaza morali katika timu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo combination unaweza ukaona ni combination ambayo actually kwanza imebalance vizuri, lakini pili wote hao ni wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania.
Mnaweza nyinyi, twende.
Kwa ni aina ya watu ambao unaweza ukaona wanafundisha timu ambayo wana hamu nayo kuona ikifanikiwa kama walivyofanya. Lakini tatu na la muhimu zaidi, watu wasichojua makocha wote hapa ni asilimia kama 85 ya vijana wamewafundisha wakiwa katika timu za vijana, under 17 timu ya taifa, under 20, under 23, hawa wote. Kwa wanafundisha watoto ambao wanawafahamu, wamewakuza na wamepita kwenye mikono yao wenyewe.
Wanawajua vizuri.
Hichi ni kitu ambacho Hispania sasa wanafaidika nacho kwenye soka. Kocha wao De La Fuente ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Hispania hivi sasa amewafundisha wale watoto tangu wakiwa nao under 17, kawafundisha under 19 ilikuwa, kawafundisha under 20, kawafundisha michuano ya Olympic na mpaka kaenda kuchukua nao michuano ya Euro. Kwa hiyo kuna advantage na faida ya kuwa na walimu kama hao ambao moja, wanafahamu thamani ya bendera ya taifa, lakini mbili, wana uzoefu kwa maana ya kwamba wamecheza mpira kwa kiwango kikubwa timu ya taifa na wamefundisha timu ya taifa kwa kiwango kikubwa, lakini tatu, wanafundisha watoto ambao wamewakuza wenyewe katika mikono yao. Kwa hiyo mimi naona ni walimu sahihi. Ni swala la kuacha sasa kuwapa muda, tukijua katika akili kwamba tunatengeneza Taifa Stars ambayo mimi naita ni Taifa Stars mpya kutoka katika kizazi cha kina John Bocco na kina Mbwana Samatta ambacho tayari tukikipa miaka 10 ni kama ndo kimeenda kumaliza muda wake hivi sasa.
Kizazi cha kina Erasto Nyoni, cha kina Kevin Yonda ndio tunamalizia.
Kizazi cha kina Erasto Nyoni, Juma Nyoso Kulibali.
Bwana, ni mazungumzo haya ambayo tulikuwa tunayozungumza hapa kutoka dimba la Benjamin Mkapa, ambapo jioni ya leo tunashuhudia mazoezi ya mwisho wa Taifa Stars kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho wa kufuzu AFCON dhidi ya kikosi cha Ethiopia, mchezo ambao utapigwa hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni.